Bwana awe nanyi. Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, "Yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara." Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, "Wivu wa nyumba yako utanila." Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, "Ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya?" Yesu akajibu akawaambia, "Livunjeni hekalu hili, nami katika siku 3 nitalisimamisha." Basi Wayahudi wakasema, "Hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku 3?" Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizofanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za wanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyo ndani ya mwanadamu. Neno la